Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Tunaendelea na somo letu la tafsiri ya Qur'an. Bado tupo kwenye aya yetu ile ile Suratul Baqara aya 152 inayosema fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Nitajeni niwataje, nisifuni niwasifie. Nafikiria hiyo tunaizungumza sana mwaka jana, hiyo fadhkuruni ndio ilikuwa darasa letu la mwezi mzima. Wale waliohudhuria wanaijua, tulieleza mambo chungu mzima. Kwa hiyo leo tuko katika kipande mwaka huu, kipande cha pili, washkuruli. Mwaka jana tulizungumza fadhkuruni, mwaka huu tunazungumza washkuruli, kushukuru. Jana tuliishia kueleza tabia njema, kwa sababu tulisema ili mtu awe ashkaru shakirina au mtu apate shukuru shukuri, lazima awe na sifa tano. Tukazitaja, tulitaja lazima awe na sifa tano. Kwa hiyo tukabembea kwenye sifa moja ile, watakhallaqa binini
Bimakarimi al-akhlaq.
bimakarimi akhlaqi. Lazima mtu awe ameng'ang'ania, amejipamba na tabia njema. Na hata kama mtu alikuwa na wake wawili duniani, mwanamke alipaswa kuolewa na waume wawili duniani, wakamuoa. Mmoja alimuoa akafa, akaja mwingine akamuoa tena akafa. Wale wanaume wakawa ni watu wema, na huyu mwanamke pia akiwa ni na mtu mwema. Siku ya Kiyama ataambiwa amchague mmojawapo atakayeingia naye peponi. Sasa atamchagua yule ambaye alikuwa na tabia njema kuliko mwingine. Kwa hiyo hata kiyama inamata hiyo tabia njema. Kwa hiyo tabia njema tuliishia aljudu walkarami. Tunaendelea kuzimaliza atafakuru fi khalqillah. Atafakuru fi khalqillah, pia kufikiria viumbwa vya Mwenyezi Mungu, kufikiria viumbe vya Mwenyezi Mungu. Wale Mwenyezi Mungu aliposema inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi llaili wan nahar, alafu inaenda la ayatin liulil, ndo hawa wenye kushukuru pia wanaingia hapa. So unaona pale, alafu anasema alladhina yadhkuruna Allah, umeona, qiyaman wa qu'udan, ndo wale lazima ulazim na kitu, lazima ulazimiane na kitu. Mwenyezi Mungu atujalie katika ibada hii. Kwa kufikiria na kufikiria, tukifia kwenye aya kufikiria tutazungumza sana hapo. Kufikiri pia kuna aina zake, na kufikiri wanasema ni moyo kutoka kwenda kutembea. Mtu anapokuwa anafikiri huwa anaupa ruhusa moyo wake utoke uende ukatembee, halafu mletee majibu. Kufikiri ni safari ya moyo, kwa hiyo sio ibada ndogo hii. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema atafakuru sa'atin khairu min ibadati saa. Mtu kaa akafikiria saa moja anaandikiwa malipo ya sunna ya mwaka mzima. Kwa hiyo kufikiria sio kitu cha mchezo. Na wanachuoni wanasema, sasa karatasi ya somo la leo, wanachuoni wanasema usahihi wa mtu kuzungumza na kupatia unatokana na usahihi wake wa kufikiria. Usahihi wa mtu kuzungumza na akapatia unatokana na usahihi wake wa kufikiria. Na ndio maana mtu akisema nifikiria, lakini inayofuata hapo ni nini?
An-nidham.
An-nidham. Nidhamu Kiswahili chake nini? Mipango.
Mtu mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu huwa anakuwa na kanuni ya mipango. Sasa sisi Uislamu wetu huwa hakuna mipango. Ukienda pale wilayani pale BAKWATA ukiuliza, naomba mniambie mpango kazi wa mwaka mzima, mpango kazi wenu wa mwaka mzima, hakuna. Wakristo wana mipango kazi, hawavurumuki tu. Kwa hiyo lazima tuwe na utaratibu wa kupanga mambo yetu. Sayyidina Ali anasema taqullaha wa nadhimu umurakum, mcheni Mwenyezi Mungu na muwe na kanuni ya kufanyaje, ya kupanga mambo. Hapa msikitini kulikuwa kuna utaratibu wa kuweka ceiling board ukatoka, ukaja utaratibu wa vigae ukatoka, ukaja utaratibu wa, lazima muwe na taratibu. Mnatoka hapa mnakuja hapa, mnatoka hapa na mnaelewa. Hamna utaratibu bana. Hivyo hata jimai ya mkeo, mnapokuwa mnafanya samaru mazungumzo, lazima muelewane, mnakwenda kwendaje, mnakwenda mara ngapi. Sio unavurumika pu pu pu. Hiyo ni jimao mutlaka, kwa sababu jimai zina aina. Kuna jimao baka, kuna jimao mutlaka, kuna jimao alfadli.
Msalie Mtume Muhammad.
Allah. Kuna jimao unamwingilia mkeo umembaka, na kuna jimai umejimai tu, na kuna jimai bora. Haupangi bana. Hata majumbani kwetu hakuna utaratibu kabisa. Kipato unacho lakini haijulikani lini unakula nini, siku gani unakula nini, yani vurumai.
Sallu ala nabi.
Lazima ijulikane nyumbani kwako bana. Siku fulani kutakuwa kuna mayai, siku fulani kutakuwa kuna tambi, siku fulani. Na watoto wanatulia. Kwa yule mwenye kipato watoto wanatulia, kwa sababu wakiona chips barabarani hawapapatiki, kwa sababu wanajua nyumbani chips zipo, siku fulani kuna chips. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo tuwe na nidhamu. Lazima kuwe kuna utaratibu bwana. Kwa hiyo watu ambao hawana utaratibu katika sifa wenye kushukuru hawamo, kwa sababu hawana nini? Hawana watu ambao hawana mpango katika watu wenye kushukuru hawamo, kwa sababu wamekosa nini?
Wamekosa
Wamekosa tabia njema.
Sio mimi sema kwa Kiarabu, nimesema kwa Kiswahili.
Na umesema
Mimi nimesema kwa Kiarabu,
basi sawa, sikusikia. Ina maana watu wasiokuwa na mipango, watu ambao hawana mipango, katika watu wenye kushukuru watu wao wanakuwa hawamo, kwa sababu wamekosa tabia njema. Tabia njema ni pamoja na kupanga mambo, so vululu vululu. Alafu alwiqayat walhadhar inayofuata katika tabia njema, alwiqayatu kukinga, alwiqayatu kukinga, walhadhar na kutahadhari. Kukinga, kuchukua hatua za kukinga mambo. Leo mioto inakuja mpaka inaunguza soko linaisha lote. Yaani serikali haina utaratibu wa kukinga miundo msingi. Soko la Karume limeungua, juzi tena limetoa kuungua jingine. Hatuna kanuni ya kuweka vitu vya kukinga. Ukienda Rwanda, ukienda Burundi, kuna baadhi ya masoko fire wanakesha. Yaani kuna fire kwa ajili ya soko tu, unakuta fire imepaki hapo nje. Na wanaingia shift kwenye masoko yale makubwa. Ukienda kule Maka, zile njia za chini zile za kupita kwenye milima hapo za chini, ndani mle kuna air condition, kuna vikosi vya fire mle, wanajeshi wa fire wamo mle. Inaweza katokea nini kajifunika, inaweza katokea accident ya gari, inaweza katokea moto kazuka. Lazima watu wawe na wikaya, lazima watu wawe na vitu vya kutahadhari, Vitu vya kukinga, alafu na kuchukua tahadhari. Leo bei zinapanda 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 zinapanda, watu hawana vitu vya kukinga wala hawana tahadhari. Nasubiri eti mpaka vita nani ndio mnakaa. Hiyo ni nani imekuwa? Uislamu hauna hiyo. Ukisoma kwenye sira Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume alikuwa na watu kama unasikia wakina Saad ibn Abi Waqas wanataka kwenda kupigana vita. Hii vita itapiganwa kwenye maeneo ambayo sisi tutakuwa hatuna vifaa vya kutosha. Wako watu walenga shabaha ndio watakayetangulia hapo kwenye hiyo, wanajulikana hao kina Saad ibn Abi Waqas, akilenga akosi shekhe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua alimwombea Mwenyezi Mungu mjalie huyu bwana akilenga asikose, na akijiomba dua ajibiwe. Kina Saad ibn Abi Waqas, akina Zubair bin Awam, wanakuwepo watu wa namna hii. Tukihitaji watu kwenda kupeleleza wapo akina Muhammad bin Musailama, wapo akina Abdullah bin Umar. Yani mkihitaji kwamba tunahitaji kwenda kupeleleza, wao watu wako tayari. Sio kwamba tunasema nani aende. Mtume anasema tunahitaji wale jamaa tupate kujua wako wangapi fulani, basi hakuna kusema sasa jamani si nani si atakwenda kwa, hauna hiyo. Mtume sallallahu anawapanga watu. Ukitaka kujifunza elimu ya fardhi nenda kwa fulani, ukitaka kujua halali na haramu fulani. Sasa sisi tunaishi katika maisha hata tujuani. Ukitaka kuchagua imamu inakuwa shida, yaani manake hata mjuani, hamna tahadhari kwamba ikitokea imamu hivi, ikitokea imamu hapa anaumwa, nani atakuwa imamu? Yaani watu hata hawana tahadhari, wachukue tahadhari. Alwiqaya, lazima kuwe na vitu vya ulinzi kulinda maradhi kama haya yanakuja ya korona na nini na hivi, lazima ziwepo, wawepo watu kabisa wabobezi. Mto Mara hapa tu juzi juzi watu wanahangaika. Tume ya pili sasa inaundwa, ya kwanza imekula pesa. Yaani hakuna watu maalum kwamba ikitokea viumbe vinakufa ziwani ni fulani na fulani na fulani wako hao. Na haya ni mafunzo yapo katika dini. Inayofuata ni nini? Hifdhul lisan. Lazima kuhifadhi ulimi. Na tulishasema kule nyuma ndimi zile zina aina nne: qalbu al-aqu, qalbu saifi, qalbu kadha, lisanu aqu, lisanu saifu, lisanu alwazir. Lazima uangalie ulimi wako na namna gani unataka kuzungumza, ni wapi unazungumza kitu gani. Ndio kama leo tunapozungumza, kama jana niliposema, mashehe wengi wakitupa mawaidha wanatupiga mawe, kwa sababu maneno jana tulisema yana aina ngapi? Yana aina saba. Maneno yana aina saba. Haya maneno, tafuta kitabu Rawdatul Uqala, Rawdatul Uqala, bustani ya watu wenye akili, usome humo utakuta maneno ya aina saba. Kuna lu'lu'ul azhar, kuna yaqutul ahmar, kuna nini, kuna turabi, kuna ramad. Sheikh anazungumza na nyie, kumbe anamwagieni vumbi tu, anamwagieni majivu. Natoka hapo mmechafuka, nyinyi mnaona kwa wapenda vitu vya kuanguka. Kwa hiyo ndimi lazima ujue pia. Kwa hiyo hata tunapotaka kuzungumza, wanasema, anaposema anasema Ibn Ata'illah Sakandari kwenye moja ya kitabu chake anasema hata wazungumzaji wana aina tatu. Kuna mzungumzaji anaitwa mutakallimun majmu'i, na mwingine anaitwa mutakallimun masmu'i, kuna mwingine anaitwa mutakallimun madfu'i. Kuna mzungumzaji anajua jinsi ya kuongea, anacho cha kuongea, anawatosheleza anaoongea nao, anaitwa mutakallimu majmu'i. Na kuna mutakallimu masmu'i, mzungumzaji katumwa, zungumza hiki. Sasa watu wengine tunawatuma, njoo usome mlango wa pili. Anafika anasema kabla sijasoma mlango nataka niseme, shekhe, wewe umetumwa, fanya ulichotumwa. Wanataka mutakallimu masmu'. Umepewa ujumbe, peleka habari kwa mzee Msabaha, mwambie nimeletwa barua nikuletee. Kuna habari gani? Mwambie nimeletwa barua. Full stop. Hakuna habari gani? Kuna nini kwenye barua? Nimekwambia, nimeambiwa nilete.
Na sisi tukiona wazazi wetu hivyo, ukienda kule umechelewa na kuuliza mbona umechelewa? Ah, alikuwa ananiuliza hivi, unatandikwa. Ndio ulichotumwa hicho wewe. Wewe utakuwa kidhabidhabine. Yaani mzazi anakasirika.
Tumsalini Mtume.
Hakika mzee wanajua. Wewe ni mutakalimu masmui. Wewe umetumwa cha kufanya. Shekhe njoo ututolee shukurani. Basi fika tu. Na mimi kuna neno moja katika wadhi wa fulani nataka niongeze. Hapana shekhe, toa shukurani tu uondoke. Na kuna mutakalimu madfui, na kuna mzungumzaji anatakiwa kuziwiliwa. Akizungumza bwana anambia bwana hapo ulipofika basi usiendelee. Sasa sisi hata watu wajui kwa sababu hatuna makarimu la akhlaq, hatuna tabia njema. Alafu al-adalatu fil aqwali wal af'al inafuata. Al-adalatu fil aqwali wal af'ali, uadilifu katika maneno na katika vitendo. Al-adalatu fil aqwali, uadilifu katika maneno. Maneno yanahitaji uadilifu pia, hata kama unagombana na unamkaripia mtoto wako, lazima ufanye uadilifu. Shenzi wewe, wewe huna tabia nzuri. Kwa hiyo katika wenye kushukuru wewe umetoka. Ukimwambia mtoto wako mshenzi, katika matusi mabaya sana, mabaya sana ni mshenzi. Mshenzi maana yake hajulikani kabila lake, hajulikani baba yake wala hajulikani mama yake. Sasa ukishamwambia mwanae mshenzi na wewe ndo baba yake, ni vipi yani? Inakuwa vipi hapo? Umemwokota huyo mtoto, tutakuja kuuliza bwana mtoto huyo tuonyeshe baba yake nani. Na ukishamwambia mshenzi nasabu yake, mshenzi ni mtu ambaye hata nasabu yake huwa haijulikaniki. Sasa kama baba amwambia mtoto wako mshenzi, nasabu yake huyu sasa. Lakini unaona mtusi nani? Au kufyonya. Kufyonya, sio kufyonza.
Tegemea Inategemea na namna mkoa.
Na inategemea na nini?
Kigoma wanasema kufyonza, huku wanasema kusonya.
Kusonya. Kusonya, ile kusonya ile ntusi kubwa sana. Ile ni katika shetani. Shetani anapokuja mtu anataka kumdanganya akashindwa, basi ile humalizia. Sasa usilete mambo ya kishetani shetani hapa. Kwa lazima uwe mwadilifu Kwenye maneno lazima uwe ni mwadilifu. Hata nyumbani unakaripia, basi usikaripia jambo dogo tu la kuzungumza. Jamani, angalieni basi watu wanapokuwepo wageni na sisi tunapokuwepo, lazima tabia zibadilike nani na nini. Mimi wanasema kila siku. Leta uadilifu katika maneno na katika matendo pia, ukitenda utende. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, hiyo aya. Kwa mtu asipokuwa mwadilifu katoka. Kwa hiyo hizi ni katika miongoni mwa tabia njema. Ziko zingine, kulia, kujuta, kutubia, hapa zikuwekwa, lakini imewekwa katika takwa. Hiyo takwa ndio imechukua mpaka kulia, kutubia, kunywa. Haya, tumemaliza. Jana tulikuwa tumeleta pale kuna karatasi Al-Hasan. Sijui kama somo la leo tutapata nafasi jamani, au tuiache tuje somo la leo, tutapotezea muda. Au tuiache, au mnasema na
Tumalize.
yatumalizia nani?
Tufanye kwa muhtasari.
Kwa muhtasari. Sasa kwa muhtasari huwezi kuikata, ni kisa. An Anas ibn Malik qala, umeona ile hadithi ya 515. Darasa letu ni ile washukuruli, ndio tunazungumzia shukurani. An Anas ibn Malik radhiallahu anhu, Sheikh anasema twende bila kutoa ufafanuzi. Twende bila ufafanuzi. Kwa hapo Anas tunamwacha hivyo kimya kimya. Qala, anasema Anas bin Malik. Sheikh Abdullah anatikiza kichwa. Tufafanue.
Mimi sijaiona.
Hauna hasad.
Hiyo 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 naweka chini hiyo. Hiyo hiyo. Geuza geuza sasa.
Hauna. Geuza. Aha. Tumepaona Anas bin Malik katika watu waliopata bahati sana. Mama yake alimchukua akaenda kumkabidhi kwa mtoto, na mimi Nakupa mtoto wangu akutumikie mpaka utakapochoka wewe mwenyewe. Kama vile alivyokuwa Zaid bin Harith. Zaid bin Harith alinunuliwa. Kwa hiyo ikatokea baba yake anakuja kumchukua kwa Mtume Muhammad sio kumgomboa. Amekuja baba yake na mjomba wake wanakuja kumgomboa. Mtume sasa akasema, nyinyi ndio wazazi wake. Mimi sina shida wala sihitaji senti tano mnipe. Muulizeni tu mwenyewe kama yuko radhi kuondoka na nyie, ahla wa sala ondoka. Akikataa basi mtakuwa na hiari kumwacha au mfanyeje. Kwa muulizwa Zaid bin Harith, unaondoka saa siwezi kwenda popote, nakaa hapa. Sababu ya tabia ya Mtume Muhammad. Anas ni katika sahaba walikufa na umri mrefu, muda wa miaka 120. Wako masahaba watatu takriban walikufa na umri wa miaka 120. Na huyu aliombewa na Mtume swalla salama apate umri mrefu, apate mali mengi na apate watoto wengi. Anas bin Maliki walifariki wajukuu wake, wajukuu zake 60, ye bado yuko hai. Wajukuu 60, ye bado anaupiga. Na wengine wanasema ilikuwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo anasimulia huyu kaishi nyumbani kwa Mtume Muhammad swalla salama miaka 9 mpaka 10, nyumbani ndani miaka 9 mpaka 10. Anasema kuna julusan, tulikuwa tumekaa inda nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunazungumzia makarimul akhlaqi. Hapa juu utaona imekuja katika Hasan, lakini kisa hichi tutakuja kukiona kinaingia kule katika makarimul akhlaqi. Tulikuwa tumekaa inda nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, Mtume akasema, yatlau alana, ataingia hapa sasa hivi, alaikum, kwenye kikazi chenu hiki. Yatlau alana, ataingia sasa hivi, alaikum, kwenye kazi chenu hichi, rajulun min ahli janna, mtu ambaye tayari kishaingia peponi. Chini kule ataingia mtu hapa tayari kishaandikiwa kuingia peponi zamani. Fatala rajulun, akatoka mtu minal ansar, katika maansar. Nimesahau kuchukua jina lake, nikikumbuka nitaleta. Fatala rajulun, akaingia mtu, yani pale pale Mtume, yani fatala, yani tala ni pa pa pa. Mtume anamaliza kusema tu akaingia mtu minal ansari, katika ansar. Sema tantufu lihiyatuhu, tantufu lihiyatuhu, zinadondoka nywele zake. Tantufu lihiyatuhu, zinadondoka ndevu zake, zinadondoka ndevu zake. Min wudhuihi, maji yanayotokana na udhu wake. Maana alikuwa ametoka kutawadha, anaingia bado kabisa maji mabichi, ndevu zinanyenya maji. Na ilimwambia Sheikh Fataki juzi juzi, kad allaka na alaihi, amekamata viato vyake. Kad allaka na alaihi, amekamata viato vyake. Biyadihi shimali, kwa mkono gani? Kwa mkono wa shoto. Viatu huwa vinabebwa kwa mkono wa shoto, viatu havibebwi kwa mkono wa kulia. Ukivua viatu vyako unavibeba kwa mkono wa shoto na sio mkono wa kulia. Labda umebeba viatu vingi kama ambavyo wengine waga anataka achukue vya mzaidi ya mzee sababu, yaani pia bebe peke yake ndio unaweza kunani, lakini vinginevyo beba viatu kwa mkono. Falamma kana alghadu, maanake sikio iliisha. Falamma kana alghadu, ilipofika siku ya kesho, Anas bin Malik anasema qala nabiyu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mithla dhalika, akasema mfano wa vile vile alivyosema jana. Yani walienda tena siku ya pili kukaa, wamekaa, akasema vile vile. Fatalaa dhalika rajul, Akafanyaje? Fatala dhalika rajul, akafanyaje?
Kaingia yule
Akaingia yule yule. Mithla maratil ula, mfano wa mara ya kwanza.
mara ya kwanza
Mara ya kwanza aliingia vipi?
akiwa ameshika viatu,
Ndevu zinatoka maji ya udhu, alafu vile vile, yani vile vile Mtume alivyosema, na yule bwana akaingia vile vile. Falamma kana yaumu thalithi, ilipokuwa siku ya tatu, qala an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, maqalatahu aidan, maneno yake yale yale akayarudia. Maqalatahu aidan, maneno yake yale yale akarudia. Fatala dhalika rajulu, akafanyaje?
kaingia tena
Akaingia tena yule yule mtu, ala mithli halihi alula, ala mithli, kwenye mfano halihi alula, hali yake ile ile. Mpaka hapa mmegundua nini kwa yule mtu? Kwa huyu rajulu min ansar, mmegundua nini? Alikuwa na kitu gani?
alikuwa na ibada alizojilazimisha.
Alikuwa na ibada ile ile, yani alikuwa na ibada ambazo ni kawaida kufanyaje? Kuzifanya. Alikuwa na kaida kuingia msikitini kwa Mtume Muhammad sasa tena kwa muda wa majlisi nabii, yani alikuwa anaenda kuwahi majlisi nabii. Tena alikuwa na kaida kubeba viatu mkono wa, yani vile vile, yani vile vile. Ndio maana tulisema katika moja kati ya vitu ambavyo mtu mwenye kushukuru sana anatakiwa navyo, ajilazimishe kwenye jambo yeye mwenyewe. Vile vile. Falama kama nabii sallallahu alaihi wasallam, zama aliposimama sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka kwenye majlisi, tabi'ahu Abdullah ibn Amr. Pale nimeandika Ibn Asi kwa sababu Abdullah ibn Amr wako wengi. Huyu alimfuata Mtume sasa akasimama kwenye kikao akajiondoke zake. Tabi'ahu, akamfuata Abdullah ibn Amr ibn Asi, akamfuata yani nini? Tabaa rajulu au tabi'a rajulu, alimfuata nani? Yule bwana. Ona wacha Mungu. Huyu jamaa Mtume anasema huyu keshaingia peponi huyu. Maana alimuona ni mtu simple simple hivi. Maana sio akina Abubakar, ya mtu wa kawaida hivi. Tena katika maanswari, sio muhajirina wala nini. Ina maana ni watu waliopata Uislamu baadaye. Akamfuata, faqala, akamwambia hivi, uongo wa halali huu. Akamwambia inni, mimi, Abdullah bin Umar anamfuata yule bwana, inni mimi la haitu abi, nimegombana na babangu. Mmepaona? Inni la haitu abi, nimegombana na baba yangu, yani tumezozana kweli babangu, yani nimemkosea, kanizoza kweli kweli. Fa aqsamtu, na kutokana na ugomvi ule ulivyokuwa, mimi nimeapa alla adkhula alai, siingii nyumbani kwa babangu, siendi kwetu.
Anamdanganya.
Anamwambia yule mtu, anamdanganya, nimegombana sana baba yangu mimi, na nilivyoona baba alivyonikasirikia nikaona nisiende nyumbani. Fa aqsamtu, nikaapa alla adkhula alaihi, nisiingie kwa baba yangu thalatha, kwa muda wa siku tatu, niache kwanza adhabu ya baba ifanyeje, tulie. Fa inni, sasa mimi raaitu, nimeona hivi, antuuwiani, unipe ugeni kwako, antuuwiani ilaika, unipe ugeni kwako. Kwa hiyo sina mahala pa kwenda, nimeona niombe nifadhiliwe wapi? Unihifadhi kwako. Hina tamdi, kuanzia muda huu unapokwenda kwako.
Tamdi, tokea muda huu unapokwenda kwako, basi naomba niwe mgeni wako. Anasema faaltu, nilimuomba. Anasema nilimuomba yule bwana. Qala naam. Akafanyaje?
Alikubali.
Alikubali yule bwana. Umegombana na babako wewe. Basi mambo yalikuwa ni makubwa sana mpaka wataka kwenda kwenu bwana. Basi karibu bwana nyumbani. Unaona tabia ya huyo mtu kwanza ilivyo, eh? Ndio maana tulisema aljudu wal karam. Qala Anas, akasema nani? Anas. Manake kulikuwa kuna communication kati ya maswahaba kwamba bwana, huyu jamaa ndio wa peponi huyu. Mimi nataka kwenda kumpeleleza huyu. Utaweza kumpeleleza? Niachieni hiyo. Hawa ni katika maspai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio tumesema kulikuwa kuna maspai hawa kina nani, Abdullah bin Umar bin Khattab au hawa kina Abdullah bin Amr bin Abdul Waqas bin As, baba zao walikuwa ni maspai hao. Qala Anas, Anas akasema fakana Abdullahi, alikuwa Abdullahi yuhadithu, anafanyaje? Anahadithia annahu bata maahu, kwamba alipata kwenda kulala na yule bwana tilka thalatha layali, zile siku ngapi? Siku tatu. Alipofika kule tena akamwambia bwana, mimi unajua naomba tu nilale na wewe, naomba nilale na wewe. Na hapa kuna somo la ugeni pia, hatuwezi kulizungumza hapa. Kuna taratibu mgeni akija nyumbani kwako, sio kuwahamisha watoto chumbani kwao walale barazani, halafu mgeni alale chumbani kwa watoto. Huyu mgeni ni wa kwako wewe. Mgeni ni wa kwako. Ukihamisha watoto, watoto wahamie chumbani kwako, mgeni alale chumbani kwa watoto, alafu utalala wapi? Barazani. Sio namchunga mgeni akitaka kwenda chooni na bwana vipi? Ili ni somo jingine kabisa. Kwa hiyo Abdullah akahadithia, anamhadithia Anas na wengine. Anasema nilienda kulala na yule jamaa, falam yarahu. Anas anasema alipokuwa anahadithia akasema falam yarahu, hakumuona yaqumu minal-laili shay'a, akifanya ibada usiku wa kitu yani hakumuona usiku bwana anafanya ibada yoyote. Yani yule bwana akiingia kitandani, yule bwana anataka kuangalia huyu bwana, Mtume anasema ameingia peponi, kaingia kwa ibada gani? Mtume ana siku tatu. Huyu atakuwa na ibada nzito huyu. Sasa lazima niende mpaka nyumbani kwake nikashuhudie kule huko anafanya ibada gani. Sasa wanalala chumba kimoja. Abdullahi bin Amr anasema usiku mimi silali shekhe, napiga chabu na mwangalia jamaa kainuka. Sasa afanyi chochote, yani hata tasbihi subhana usiku afanyaji. Falam yarau, hakumuona. Falam yarau, hakumuona yaqumu min al-laili shay'a, anasimama usiku kwa chochote. Ghaira, isipokuwa annahu, mtu huyu idha taara, zama anapochoka, idha taara, zama anapochoka, taqallaba fi firashihi, huwa akigeuka kitandani kwake, yani kalala sasa, amelala ubavu, anataka kugeukia ubavu mwingine. Anapogeuka sasa, dhakara Allah azza wa jalla, ndio anafanyaje hapo?
Anamtaja
Subhanallah.
Sallu ala nabi.
Kwa na hii ni funzo kwetu, ukigeuka usiku asimtaje Mwenyezi Mungu. Sawa. Sasa nilichoona ibada ya huyu jamaa ni usiku tu akigeuka hivi au kaamka ndio nasikia tu subhanallah la ilaha illallah. Basi lakini kumbe hicho jamaa hicho anasema usiku anasoma Qur'an sikuona. Basi anaendelea hivyo, analala hata yanhadha li salati alfajr, mpaka anaamka kwa sababu ya sala ya alfajr. Qala Abdullah, akasema Abdullah, maneno ya Anas anahadithia yale alihadithiwa na nani? Na Abdullah. Anasema ghaira inni, tena isipokuwa mimi, lam asma'uhu, sikupata kumsikia mtu huyo, yaqulu, anafanyaje?
Alisema khaira.
Anasema illa khaira, Sifa nyingine hiyo. Usiku bwana hasimami, lakini huyu bwana anapogeuka ndio utaja Mungu. Lakini muda wa siku tatu niko na ujamaa. Ni mkweli sana. Ndio maana katika tabia za watu wema tumesema hapa lazima mtu awe ni na sidqu. Anasema falama mabati layali thalathi, zama yalipomalizika yale masiku matatu, zile siku tatu zimemalizika, niko naye mchana usiku, mchana usiku. Abdullah anasema waqidtu ahtakira amalahu, waqidtu ahtaqiru amalahu, nilikaribia kudharau kabisa amali zake. Niona zile siku tatu, niona ana kitu huyo. Wakitu, nilikaribia ahtaqiru amalahu, kudharau yale matendo, kwamba Mtume akasema ataingia peponi. Kweli Mtume akisema jambo ni kweli, lakini huyu labda ataingia kwa rehema Mwenyezi Mungu, lakini kwa amali huyu hakuna kitu. Maka alikuwa naye Bennett mchana usiku, mchana usiku. Qultu, sasa siku ya tatu sasa Abdullahi, siku ya tatu sasa anasema qultu, nikasema Abdullahi, ya Abdallah, anamwambia yule Ansari sasa, ewe mja Mwenyezi Mungu. Siku ya tatu sasa ameshachunguza saa 24 za siku ya kwanza, 24 siku ya pili, 24 siku ya tatu, kisha chunguza sasa, anamwambia ya Abdallah, ewe mja Mwenyezi Mungu, lam yakun baini wa baina abi ghadabun wala hajarati. Akamwambia, anamwambia sasa, bana nisamehe sana bwana, nataka nikwambie ukweli bwana. Lam yakun, haikukuwepo chochote baini wa baina abi, kati yangu na kati ya nani, hakuwa na chochote, yani ghadabun wala hajarun, kulikuwa hakuna ugomvi wala kunifukuza, kulikuwa hakuna chochote. Lakini mimi sasa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia Mtume Mwenyezi Mungu yakulu laka, akisema kwako wewe thalatha marati. Nilimsikia Mtume akisema kwako wewe mara tatu. Maana alikuwa Mtume akisema yule bwana si yuko nje ya msikiti, yuko nje ya majlis. Sasa asikii yule. Sasa Abdullah bin Amr bin Asi anamwambia sasa, bwana, mimi nilikuwa nimekuja hapa kwako bwana. Nafikia nilikuwa nakuja hapa kwambia eti nimekwambia ni ugomvi wa baba, nilikuwa sina ugomvi mimi, hamna bifu wote. Ilikuwa hakuna mbwai. Mimi mwenyewe nilitaka kuna kitu kilichonifanya nije kwako. Nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyakulu thalatha marati, mara tatu. Anasema yatla alaykum alana rajulu min ahli janna. Hii tumesha tafsiri eh? Nilimsikia sasa. Fatalata anta, ukawa wewe ndio umefanyaje? Umeingia alana thalatha marati, mara zote tatu ukawa ni wewe. Na yule bwana alikuwa maneno haya hayajui, na yeye ina maana kwamba alishtuka. Kumbe Mtume alishanisimulia hivi eh? Anaambia mimi nilibidi nije kukuchunguza wewe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza habari kwamba ataingia mtu sasa hivi ameshaingia peponi kule, ukatokea wewe siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukaona nikufuatilie wewe una amali gani bwana? Wasitajwe magogo tunawajua, una amali gani wewe? Nimeeleweka?
Tumsalini Mtume Muhammad.
Nasema fa aradtu, nikataka an awiya ilaika, kuomba makazi kwako. Naweza kusema fa aradtu an awa ilaika ni sawa. Nikataka mimi niombe makazi kwako, fa andhura, nifanyeje? Fa andhura, nichunguze, nikuchunguze, ma amaluka, una matendo gani wewe? Halafu nikishachunguza iweje? Fa aqtada bika, nifanyeje? Niige. Unaona wacha Mungu walivyo. Mimi bwana nataka nikuchunguze, una mali gani wewe? Mpaka Mtume swalla tena hakunadi hadharani. Nitaka nikuchunguze, alafu nikiziona hizo amali faktada bika, na mimi nikuige sasa, na mimi nianze kuzifanya, alafu itokee na mimi Mtume afanyeje? Aje kusema kwamba jamani kuna mtu ataingia afu niingie mimi sasa. Watu walikuwa na pupa. Anaambia Falam araka, sikukuona mimi amilta kabiran amal, umefanya amali kubwa eti mimi mbona sijaona chochote. Sasa huyu mtume anasema utaingia peponi, mbona sikuona kwako jambo hapo la kutisha vile unafanya hivi, sijaona chochote. Jamani, tuko pamoja? Akamwambia faman ladhi, sasa nataka uniambie ni jambo gani? Faman ladhi, ni jambo gani balagha bika, limekufikisha wewe, maqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa yale aliyosema nani?
Sallallahu alaihi wasallam.
Nataka uniambie kitu kilichokufanya mpaka mtume akusifie wewe, una nini wewe? Maana nimeona kama sala zako hata za sunna za kawaida tu kama za kwetu, kiamu laili huna, nimeona unalala tu unakoroma tu. Sasa nataka uniambie bana.
Allah Allah
Sawa. Qala akasema, nani anasema? Yule Ansari. Ma huwa illa ma raaita, ma huwa illa ma, hakuna zaidi isipokuwa ni hicho ulichofanya. Yaani jinsi ulivyosema wewe ndio hivyo hivyo, ni kweli tu. Hivyo ulivyoona wewe ndio hivyo hivyo. Sawa. Qala Abdullah, Abdullah akasema, manake aliondoka, alimwambia hakuna kingine isipokuwa ni hivyo ulivyoona. Asema kana upuuzi kupoteza muda tu, mimi naondoka zangu. Kwa hiyo ina maana huyu sahaba kwa kiasi, kwa hukumu ya kiasi, aliondoka ili amfuate nani? Amfuate Mtume swalla sallam, kwenda kumwambia ya Rasulullah, yule jamaa utambia mkuta peponi, mimi nimeenda kwake siku tatu shekhe, nimegangamara, hana lolote, na nimemuuliza nasema na yeye hana kitu. Sasa hebu nataka uniambie. Sawa. Falama walaitu, zama nilipofanyaje? Zama nilipoondoka sasa, nimempa kisogo naondoka. Daani. Alifanyaje? Eh bana Abdullah njoo bana, hebu rudi bana, rudi, rudi, rudi. Maki ana huyu jamaa ananipotezea muda bana, mimi nataka watu wenye maamali niige. Huyu jamaa ana chochote bana, lakini ile kauli ya mtume huyu jamaa ni wa peponi tu. Daani faqala, akaniambia ma huwa illa ma raita, hakuna amali kubwa isipokuwa ulichoona. Ghaira anni, isipokuwa mimi sasa, isipokuwa mimi, la ajidu fi nafsi, siweki katika nafsi yangu mimi, la ajidu fi nafsi, siweki katika nafsi yangu, li ahadin, kumwekea mtu yoyote, minal muslimina, katika Waislamu, ghisha, siweki kinyongo wala kijicho wala kifundo.
Waislamu.
Mimi bana, mimi nina tabia moja hii, tukigombana na mtu anaishia hapo hapo, tunaendelea kama ambavyo hatujagombana. Allah, wala mimi simuhusudi mtu, wala mimi simwekee mtu kinyongo. Kwa hata kama mtu akanihusudu mimi, mimi naona jamaa ni boze tu, mimi naendelea na utaratibu wangu wa maisha. Wala ahsudu ahadan, na wala simfanyaje, simuhusudu yoyote, ala khairi atahu Allahu iyahu, kwenye khairi aliyopewa na nani? Na Mungu. Sina kinyongo mimi, siweki kitu humu. Mimi moyo wangu bwana ni safi. Tena mimi simfanyi mtu yote hasad. Faqala Abdullah, akasema nani?
Abdullah.
Akaambia bwana, kwa hii utashinda. Amaga mimi mwenyewe tu siwezi. Mimi nikiwa na bifu na mtu, ni bifu wa kwenda mbele shekhe. Akaambia hadhihi lati balagta bika. Sasa kwa haya unaniambia haya, hii ndo amali ambayo kweli hii ni sawa, mtume alisema kweli tu.
Sallu ala nabi.
Sasa jamani, sisi hatuna mabifo.
salawatu.
Tumeelewana eh?
Leo Sheikh Musa hapa akitokea mtu ambaye akamwambia Sheikh, sisi tunaona kama utuelishi vizuri, tafuta msikiti wako na nini na nini, na kila siku akija hapa naambia hujahama tu msikitini wewe. Ah, Sheikh bifu la nini?
Hivyo shekhe, ili funzo unaweza kuomba ugeni kwa mtu huku na ukaenda kwake na usione chochote. Katika mtazamo ukimuona unamwona kama ni mtu mwema, inapaswa umuulize.
Sheikh cheza naye Sheikh.
Basi sasa shida sasa hivi unaweza kuomba ugeni kwa mtu akakudhania vibaya.
Usimhukumu tu mtu. Watu wenyewe wako wapi?
Ndio mzee Saba ukimwambia nataka niomba ugeni hapo.
Mzee Msabaha kumwambia wewe ugeni.
Naomba, nimeshamwambia mara tatu huyo hapo tu mambo yake.
Alafu anakutolea nje.
Akubali.
Ana mke mrembo na wewe ni kijana. Yuko mzee mmoja alimuhusia kijana akamwambia, hata siku moja ukienda kwenye safari yako ukajinjikiwa, ukikaribishwa nyumbani na mtu mzee, mtu mzima na ana mke msichana msichana, usilale ndani ya nyumba hiyo. Alimuhusia, usilale humo, bora ulale nje. Yule kijana akasema kwa nini? Akasema kwa sababu huyo mzee hatolala siku hiyo. Sasa mzee Msabaha siku hizi tunamwona hata jinsi alivyo. Anapendeza yeye. Sasa utinge pale na yule mama anapiga machopochopo kufa Sheikh. Sasa unaweza kujikuta hatari. Na muda umetuishia, ndio niwaambia tuacheni.
Faida kubwa sana.
Na
Darasa kubwa.
basi maana muda umeisha mpaka muda wa maswali. Kasoro bado dakika 3 za maswali.
Sheikh, maswali yatakiwa kesho
Maswali tatu ya kesho.
kwa sababu haya yamekuwa ni muhimu zaidi ya hayo maswali.
Tukiwa uhai na salama kesho tutazungumzia aina za viungo kushukuru. Aina za viungo kushukuru. Tutaanza pale qala rajuli Abi Hazim, hapo. Aina za viungo. Unaweza kuwa unashukuru afu viungo vyako havina shukrani. Mzee Mustafa samahani hapa. Kwa hiyo tuwe na kawaida hiyo. Tuwe na kawaida ya kuigaiga. Hapa tunasema jamani, kuna dua ambazo mzee Idi anazisoma na mzee Msabaha, tuzichukue hizo dua. Lakini sijasikia mzee Msabaha anasema kuna watu wamekuja wanataka niwaandikie, nifanye niwasomeshe.
Mimi nimeshamwomba shekhe amenipa akanipa.
Umeshamuomba? Barakallahu fikum. Wale waliopewa, kuna dua wanaomba hawa wazee, dua muhimu sana hizo. Haya, kwa muda dakika 2 ya maswali ulizani. Kama kuna mtu anaswali dakika 2 hizo.
Mimi na swali.
Naam, Sheikh.
Sasa nyinyi mmetuambia tukiwa makaburini pale kuna hadithi ya Mtume inayosema istaghfiru li akhikum fa innahu alana yus'al was'alu lahu tathbiti.
Istaghfiru li akhikum.
Nilikuwa nataka kujua istighfari ni nini na tathbiti ni nini.
Istighfar ni kumwombea msamaha. Tathbiti ni kumwombea usahihi wa kujibu. Istighfar ni kumwombea msamaha. Na istighfar ikifanywa kwa maiti, maana yake sio msamaha peke yake, ni pamoja na kwamba yule atakayekuja kuzungumza naye, na wanachuoni wengine wanasema ni vizuri mtu kabla hajazungumza apige bismillahir rahmanir rahim, alafu apige istighfar, bismillahir rahmanir rahim, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, alafu ndo aanze kuzungumza. Kwa nini wanasema ile istighfar huwa inampa yule mtu wepesi wa jambo lake, istighfar. Kwa hiyo Allahumma salli. Kwa hiyo unapofanya istighfar kwa maiti ni kumtakia wepesi kwenye yale masala, lakini pia wale munkari wa nakiri wakija wasiwe na ile munkari sana kwake. Alafu tathbiti ni apatie man rabbuka Allahu rabbi, asiwe maana wale ukisema ah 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 mara tatu wanakunguta rungu. Sasa isitokee hiyo. Nimeeleweka imamu? Ama bwana wa roho wamekuja kuvamia huko leo.
Jambo lingine,
Naam.
Shekhe, mimi na kipande kidogo naomba.
Naam, endelea Sheikh Binamir.
tumeona kwa mashehe zetu baada ya kuzika walikuwa wakimwaga maji. Yale maji sijui yana ibra gani kuyaacha.
Maji Maji yana ibra. Kwanza ni kufanya ule udongo usisambae mapema, kufanya ule udongo usisambae mapema. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alimwaga maji kwenye kaburi la kijana wake Ibrahim alipokufa, alimwaga maji tena kwa mkono wake kabisa akamwaga. Kwa hiyo ni kufanya ule udongo usisambae. Anatakiwa maji ya mwago mwingi, sisi tunamwaga machache, anamwaga mengi kabisa, ule mdongo usisambae mapema. Lakini pia ni kutaka baridi. Kutaka baridi. Jua likipiga ule udongo kwa siku ile au siku inayofuata usichemke sana. Kwa tunamwaga pale. Na maelezo ni hadithi sahihi kabisa hii. Mzee nimalizie, muda umeshaisha.
Shekhe,
Naam.
naomba kufahamu.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Jamani, mzee alisema mwanzo wa darasa kwamba yeye ameona kwa mashehe zake kwamba walikuwa wanafunzi hawakai mpaka mwalimu akae ndio na wao wanakaa.
Allahumma
Mzee, nataka nikujibu hilo. Jana wamemzika baba yake na Sheikh Walid, Sheikh Al-Hadi, Mwenyezi Mungu amjalie kaburi lake katika viwanja vya pepo.
naam,
Sheikh Al-Hadi alikuwa na kawaida ya kwenda kusomesha Qur'ani sehemu mbalimbali. Siku moja Sheikh Walid anasema nilimuuliza babangu nikamwambia, al-ilmu yu'ta wala ya'ti, elimu huwa inafuatwa na wala haifuati mtu. Sasa mbona unawafuata? Sheikh Al-Hadi anamjibu Walidi, hao wenye kufuata wako wapi? Umeelewa mzaidi eh? Kwa hiyo mimi naona tuendelee na utaratibu tu, anataka kama mwanzo wa kaya na nani. Tusiwaletee watu wengine kero. Kama wataamua tukufanya hivyo ni hala wasala, ni vizuri, ndio adabu. Lakini kama sio basi tuendelee. Naam.
inshallah. Shekhe, mimi naomba kufahamu hapa marehemu, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskana, Allahumma in kana marehemu shekhe wangu, mzee wangu, mzee Muhsin Kitumba alitimiza umri gani?
Ndio. Miaka 120.
Miaka 100 hapo tu basi.
Na 20. Miaka 120.
Asante shekhe.
Na hiyo miaka na nataka kuuliza na hiyo miaka 120 ni pamoja na kupata hilo jina Abdul Muhsin.
Na sio lazima
Naam.
Abdul Muhsin ameitwa na shekhi wake Sheikh Amir, Sheikh Hassan bin Amir. Alimuita, wewe tokea leo utakuwa Abdul Muhsinu. Basi akawa hivyo, na Mwenyezi Mungu alimjalia mambo mengi. Mengine alikuwa hayatumii. Alikuwa akighadhibika akikwambia jambo litatokea vile vile alikwambia. Akighadhibikia kwa jambo la halali, akikwambia wewe utakuwa hivi, inatoka vile vile. Kwa alikuwa na tahadhari pia kusema sema. Mmoja alimwambia mtu mmoja ambaye alikuwa anakuja kuanga msikitini, wewe mbona unakuja kuanga msikitini wewe? Hujaona mahala pa mimi shekhe siwangi. Ah, basi kama huangi Mungu akunusuru, lakini ukitokea kuanga utakapotoka msikitini usiondoke nyumbani kwako mpaka ufe. Na kweli, na huyu alikuwa ni jirani yetu, ua na ua. Akaenda akawanga, siku ya akaanguka msikitini, aliondolewa na beba, hakutoka kitandani mpaka akafa. Wengi tu. Kuna mtu mmoja alikuwa askari anaitwa Mfalingundi, alikuja kufia Musoma.
Askari.
Alisumbua sana watu. Aliwasumbua sumbua, akamwita, akamwambia wewe mbona unasumbua watoto wa mjini umewakuta hapa, unaita usumbufu. Akamwambia kama hukuacha tabia yako utaondoka hapa utaenda kwa wasumbufu wenzako na utafia huko. Akapewa transfer akaenda Musoma, akapigwa mshale akafia huko. Hivyo alikuwa na makarama ya namna hiyo. Na sisi tulikuwa tumjui isipokuwa tulijua kwa kauli ya Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi. Mungu amrehemu. Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi alifanya ziara Kigoma, akatuambia mmepata bahati, huyu mzee ni walii. Hivi. Sheikh, muda umeisha. Kwa hiyo kwa muhtasari muda umeisha sasa. Weka swali lako.
tutakaa nalo tu ni kikubwa kikubwa tu, alafu tutakaa nalo.
Kaa nalo inshallah. Aya, na uliza.
Ni swala la ushirikina ambao tumezungumza. Sasa kuna aya hii utaiweka sawa, mimi sio mjuzi. Azaniatu fankihu illa zani wazinu la
Azani la yankihu illa zania. Wa hurima dhalika au mushrika wa hurima dhalika almu'min.
au mshirikina. Sasa mimi shida yangu hilo, sio lazima ujibu leo shekhe. Hii wananasibishwaje huyu mzinifu na mshirikina?
Haya, basi sawa.
Allahumma rabbana anfa'na bi ulumika. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna.